Chomoza, a hub of hope.
Na kama Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God, sasa naizindua na kuipandisha rasmi bendera hii ya Tanzania Assemblies of God kwa niaba ya watumishi na washirika wote wa kanisa la TAG ndani na nje ya nchi, kama alama ya ushindi kwa kanisa la Kristo, kizazi baada ya kizazi, nyakati baada ya nyakati na majira baada ya majira, kwa miaka takriban 80 ya kanisa letu la TAG. Na vivyo hivyo, ninapoipandisha bendera hii kama kanisa la Bwana, tunajiweka wakfu leo hii tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2019 kama kanisa la Kristo la TAG na kuweka agano kuwa bendera hii itakuwa kumbukumbu ya ushindi wetu kama alama ya kanisa, na kuwa tutaendelea kupeperusha bendera hii kwenye majengo ya makanisa yetu, taasisi zetu na maofisi yetu hadi Yesu atakaporudi kulichukua kanisa lake. Kwani kwetu sisi wa TAG yeye amefanyika na ataendelea kuwa Jehova Nisi. Watu wote tusimame sasa. Jamani, Bwana asifiwe. Wote sema Jehova Nisi. Bwana ndiye ushindi wetu. Bwana asifiwe sana. Rangi hii ya bluu ni bahari, ni maji. Kumbukeni kwamba maji ni alama ya Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, utukufu wa Bwana utatanda kama maji yanavyotanda nini jamani? Bahari. Tunataka utukufu wa Bwana ulifunike kanisa la TAG kama maji yanavyotanda bahari. Jamani, amina. Pia kuna alama nyeupe, na leo tumevaa suti gani? Nyeupe ni alama ya nini?
Utakatifu.
Sema utakatifu. Misingi ya kanisa letu ni utakatifu. Kanisa hili lijitenge na dhambi, lijitenge na dunia, lijitenge na tamaa za mwili, lijitenge na shetani, libaki nuru ya kweli ya utakatifu. Tuna rangi nyekundu. Rangi nyekundu ni damu ya Yesu. Tutabeba